Dakika 90 za mtanange zinataraji kuisha muda mchache hivi sasa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa wananchi Yanga Afrika wanavyotoka baada ya ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Kinondoni Municipal Council. Unashuhudia hapa wa vijana wa mashabiki wa kikosi cha Young Africans wakiwa wanashuka hivyo kutokea katika uwanja wa Chamazi Complex, na hii ni baada ya kupata kile walichokifuata katika dimba la Azam Complex, ndicho ambacho wamekipata. Ushindi wa magoli 5 unawafanya wananchi wanapata kuenjoy, wanapata raha na kufurahi kile ambacho wanacho. Lakini kuna mwamba hapa, yeye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, tupate kupiga naye maneno na jezi yake ya blue. Bana vipi? Kama kawaida.
Safi vipi? Fresh na Jackson.
Unaitwa nani mwanangu? Nikupe hongera, nikupe pole? Nikupe hongera au nikupe pole?
Vyote sawa.
Yote sawa.
Yeah, fresh.
Umeonaje mchezo?
Of course wanacheza vizuri.
Wanacheza vizuri.
Yeah, of course.
Wanafurahisha.
Kidogo.
Kwa nini kidogo?
Kidogo.
Magoli 5 kwenye mchezo mmoja.
Inawezekana KMC wamefanya makosa, magoli yamepatikana. That's all.
Sio kwamba ndio ubora wao ndio umefanya kile ambacho kimepatikana.
Ubora pia unachangia.
Unachangia.
Yes, of course.
Ni kama unaona kabisa mna level zinatofautiana hivi sasa.
Level na nani?
Na ninyi?
Kwa level nyinyi wakina nani?
Simba?
Mimi ni Simba ndio.
Ndio.
Simba na nani?
Ukiangalia wao na ninyi viwango vyao. Umeangalia, umeshuhudia timu yako kwenye mechi mbili.
Tuko mbali sana.
Nyie Simba.
Ndio maana tunaanzia kwenye hatua ya pili, wao wanaanzia kwenye preliminary stage.
Okay, ndio tofauti.
Tofauti.
Ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Ya nakwambia sia blaza ni hivi. Ukubwa wa mpira sio wingi wa magoli. Nakwambia wameupiga mwingi na sisi tunaupiga mwingi. Umesikia?
Taifa amekimbia huyu. Taifa aliomba maji ya kunywa huyu. Kama anaweza mpira tukutane tena. Aliomba maji ya kunywa Taifa huyu. Nakwambia hivi, bado hii tumeanza ligi. Tumeanza ligi, tutakutana tena. Tutakutana tena. Ina maana gani? Hii tunatoa salamu kwa timu zote tunakutana nazo sisi. Tunatoa salamu kwa timu ambazo tunakutana nazo. Wajua sisi sio watu wa kawaida.
Na wewe unakubali kabisa unatoa 5,000 kuiona Yanga hii?
Tena 5,000 ni ndogo. 5,000 ni ndogo. Burudani nimepata kutosha, naondoka nyumbani nikiwa na afya ya kutosha. Kuna wengine yani karibu wachezaji wangu wote yani wamefanya performance nzuri kabisa yani. Anatoka chuma anaingia chuma. Sasa uulize wengine anaingia nani, anaingia Boko au anaingia nani?
Bwana, kwa ulivyoziona timu nyingine na ulivyoiona Yanga hii leo, msimu uko vipi?
Baba, hii ni rasharasha bado. Timu bado hii timu nakwambia hivi, kuna mambo mtakuja kuona mazuri zaidi ya haya hapa. Lakini nachosema hivi, hii ni salamu, tumetoka na clean sheet safi. Wanaosema acha waseme, tuache tubeze, lakini tutakutana uwanjani. Kama unavyoona kule Mkwakwani walibebwa, sasa tutaonana uwanjani.
Bado mnawataka?
Sio kwa tunataka, watu watuogopa. Waambie waje, wanatuogopa.
Wanasema utale una ngao.
Ngao. Sisi tumewasha ndugu yetu ndio sija katimuana pale. Kwa sababu kama tungewafunga, wewe angalia. Yaani katika mpira tu Chelsea asilimia 59 kwa 41, yani zaidi. Ndio ameshinda kwa kubebwa. Kipa anatoka, anambia kabisa hii ni line ya eneo lako usivuke, lakini anaruka, lakini basi kabebwa.
Bwana, mtani ana mabao 6.
Waambie wakalale.
Sasa maana yake hii picha ina namba kwamba hivi bado hii ni lashalasha. Haya sita kwanza huyu tumemlipa. Tushamlipa magoli yake. Ana mechi mbili kashacheza huyu. Mbili. Maana magoli aliyopata tusharejesha na bado tutakutana. Na kwambia hiyo moja hiyo tunaiweka reserve. Tusharejeshea. Magoli yetu tushashinda katika michezo mbili.
Kileleni pale.
Sio kileleni, bado tunaanza, bado.